Duniani kote leo dunia nzima imejaa wahubiri wa kila aina. Dunia yote imejaa wahubiri wa kila aina. Ninaposema wahubiri, ninamaanisha wale wanao sema kwamba wanamtumikia Bwana wetu Yesu Kristo, wale wanaosema kwamba wanamtangaza Bwana Yesu Kristo. Na nataka nikwambie kwamba dunia yote wamejaa wa kila aina mbalimbali, wahubiri wa aina mbalimbali. Na katika siku ya leo tunataka tuje kuona aina ya wahubiri, maana japo ni wengi sana na kila mmoja anahubiri vya kwake, lakini leo tutakuja tuwaone tu wa aina mbili mpendwa, ambao wanaonekana waziwazi, wanaonekana kila sehemu na kila kona, ili kwamba wewe uweze kupata kusalimika. Maana watu wengi siku za leo wameumia, wameumizwa kwa sababu ya wahubiri hawa hawa wanaosema kwamba namtumikia Yesu Kristo, namtangaza Yesu Kristo, lakini ukiangalia matendo wanayoyasema na mienendo yao na maisha wanayoyaishi, mpendwa, hautamuona Yesu. Maana sote tulio wa Yesu Kristo lazima tufanane kama yeye, lazima tuonekane kama yeye, lazima kila tunachokifanya, tunachokisema, mpendwa, yeye ajitwalie utukufu na sio nusu nusu kama wengi wanavyofanya siku za leo. Atakwambia katika hali hii Yesu hakuhitajika sana. Ndiyo maana niliweka Ukristo pembeni. Kwa hiyo maisha yake ya namna hii ni ushetani na ni upagani. Na hivyo mpendwa, ninakusihi kwamba utege sikio na uweze kusikia na kuelewa vizuri, maana siku hizi wapotoshaji ni wengi, na wale na bado wanajiita hawa hawa kwamba wanamhubiri Yesu Kristo. Sasa tujue kwamba Yesu anaweza kuhubiriwa katika njia gani na kwa namna gani, maana wapo wanaomhubiri kwa nia mbaya, wapo wanaomhubiri katika kweli. Na ndio maana mpendwa, ujumbe huu umekujia siku ya leo ili kwamba wewe uweze kuiokoa nafsi yako, uweze kumfuata Yesu peke yake. Bwana wetu Yesu apewe sifa, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe na lihimidiwe siku zote na hata milele. Msikilizaji na wewe mpendwa, unayetutazama na unayefuatilia vipindi hivi na mahubiri tunayokuletea hapa hapa, ni elimu ya utukufu mpendwa, na ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka Ufalme wa Nuru na Utakatifu, sauti ya mtu aliaye duniani kote na ulimwenguni kote. Iweni watakatifu na iweni nuru wapendwa. Giza limetanda, utumwa wa dhambi umewafunga wengi, umewafanya kuwa watumwa, na wengi wamepotea wakiwa ndani ya dini, wakiwa ndani ya makanisa, wakijidanganya wao wenyewe kwamba wanamtukuza Yesu Kristo, kwamba wameokoka, kwamba wanamjua Yesu, kwamba wameshampokea Yesu Kristo, kwamba wanamwimbia Yesu Kristo, kwamba wanamtukuza Yesu Kristo, lakini wote hawa wamepotea, wamepotea. Maana shetani ameingilia maisha wengi, ameyavuruga, ameyaharibu, amewachanganya, amewapotosha, na wanadhani kwamba wamesimama, kumbe walishaanguka muda mrefu. Na hivyo Mungu ametutuma kwamba tukuonye mpendwa, tukaripie hizo njia zenu na za kidunia na kufuatisha ya kidunia na kuyaiga ya kidunia. Ametutuma Mungu Kwamba tuje tukuonye, tukukaripie na tukemee maovu watumishi wanaoyatenda, wale wote wanaojidanganya kwamba wao wameshajua ya Mungu. Kwa hiyo ya Mungu ni kanuni fulani fulani, ya Mungu ni utaratibu fulani fulani, ya Mungu ni hivi na hivi. Wanakuelekeza wao wanavyojua, wanavyopenda wao, ili kwamba waweze kubalika machoni penu. Lakini mpendwa, wakati tulionao ni wa hatari sana, ni wakati hatarishi sana, ni wakati ambao mpendwa, usipojichunguza, na siku zote wanasema, na siku zote wanaambia watu, mpendwa, maisha ya wokovu ni maisha kwako binafsi, na ndiyo maana nasema kwamba kila hatua unayoipiga kwenye maisha yako na kila pumzi unayoivuta katika maisha yako, pendwa, iwe ndio wokovu wako, iwe ndio imani yako mpendwa. Na kama sio hivyo, utajikuta wewe unapotea kiurahisi. Sasa mpendwa, na nina furaha sana kwamba wewe umeweza kuungana nasi katika siku ya leo, na napenda ujisikie amani, uone kwamba wewe uko nyumbani mwa Baba. Maana watu wengi wanadhani kwamba kanisa lililojengwa wamejenga wanadamu, ambapo ninyi mnatakiwa kwenda mkusanyike kwa pamoja, eti kwamba hiyo ndiyo kanisa. Mpendwa, hata kusikiliza mahubiri kama haya ukiwa nyumbani mwako na familia yako mpendwa, tayari mko kanisani. Naweza kwanza mkaita uwepo wa Mungu, mkaomba, mkachagua mahubiri ambayo ni injili ya kweli, injili sahihi, injili ambayo sio ya kuchakachuliwa, injili ambayo sio ya kupindapinda, ambayo ni mawazo ya mwanadamu. Lazima iwe injili ya kweli, ya kweli mpendwa. Kwa hiyo ubarikiwe wewe ambaye umeweza kuungana nasi katika siku ya leo. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo mpendwa. Na ninakuombea ushindi, ushindi mpendwa, katika maisha haya tulionayo, ili kwamba uweze kumaliza safari hii salama. Maana ni wengi ambao wameshindwa katika safari hii, wameona Yesu amekawia, wakasema safari hii inachukua muda mrefu na sioni matunda. Nimetoa sadaka, nimeimba, nimehubiri, lakini mbona sioni mafanikio? Mbona sioni mshahara? Mbona sioni sadaka? Mbona sioni matoleo? Mbona sioni nyumba? Mbona sipati wanawake? Mbona sipati haya? Watu wanaangalia haya duniani wakiamini kwamba huo ndio utumishi. Paulo, nataka nikwambie, wengi wameishia njiani, na nataka nikwambie kwamba haijalishi wewe ulianzaanzaje, nyumbani kunatumika vizuri, sijui ulifanya nini, ulifungua makanisa, wewe ndio ulihubiri vizuri, ulileta watu mamilioni kwa Yesu. Nataka nikwambie wazi, nataka ufahamu hili mpendwa, kama hauwezi kumaliza safari salama, hauwezi, bora usingeanza hata kuanza, maana mwisho wako ndio utakuja kukupa matunda au kukuwezesha kuurithi ufalme wa Mungu, na sio mwanzo ule ulivyoanza. Maana wengi walianza vizuri. Yesu atusaidie, atuhurumie Yesu Kristo. Wengi walianza vizuri, walikuwa wanaimba, walikuwa wanatumika, wanajitoa kwa ajili ya kazi, lakini sasa mwovu shetani amekuja akavuruga makanisa, watu wakajikuta, yani kitu ambacho kinawakwaza sana katika maisha ni kutumikia Mungu, kwa sababu wanaona oh, fulani analipwa, huyu analipwa, huyu anafanyaje? Kwa hiyo kwa nini mimi nitumikie bure?
Pendwa, jipe moyo. Pendwa, jikaze, atakulipa yeye, maana yeye atakupa taji, taji ukifika mbinguni. Maana siku za leo kuna watumishi wa aina mbalimbali, na huu ndio ujumbe ambao Mungu amependa niongee na wewe mpendwa. Excuse me. Ujumbe ambao nimekuletea mpendwa katika siku ya leo, kadri Roho wa Mungu ameniongoza, ni ujumbe unaosema hivi: wahubiri wa pendo na wahubiri wa kusudi. Kwa hiyo kuna wanaomhubiri Yesu Kristo kwa pendo, na ninaposema hivi lazima wewe unielewe vizuri mpendwa, usikilize ujumbe huu mpaka mwisho. Ninaposema wahubiri wa pendo na wahubiri wa kusudi au wahubiri wa fitina, wahubiri wa pendo ni wahubiri wa namna gani? Wahubiri wa pendo ni wa namna gani mpendwa? Maana hao wahubiri wa aina mbili ndio tunaona wametapakaa kila sehemu. Wahubiri wa aina hizi mbili, wahubiri wa pendo na wahubiri wa kusudi. Wahubiri wa pendo mpendwa ni wa namna gani? Ni wa namna gani mpendwa? Na kabla tuendelea, acha tusome kwanza maandiko matakatifu ili kwamba tuone maandiko matakatifu yanasema nini. Maana hawa watu wawili au hawa wahubiri wawili wamevuruga maisha wengi au wamebadilisha maisha wengi. Maana anayehubiri kwa pendo amebadilisha maisha yako kwa namna gani? Na huyu anayehubiri kwa kusudi amebadili maisha yako kwa namna gani? Amefanya impacts za aina gani katika maisha yako? Na hapa wengi ndio inatakiwa msikilize, maana watumishi wengi ambao ni maarufu sana katika dunia hii ni wale wanaohubiri kwa kusudi. Unaona, mtu anapotenda kitu kwa kukusudia, anatenda jambo baya tena kwa kukusudia. Mtu anaamua kukiuka sheria na taratibu za nchi kwa kukusudia. Unaona, mtu anakuwa jambazi, jambazi anakiuka sheria za nchi na taratibu za nchi kwa kukusudia kabisa. Ni makusudi, anajua wazi sheria anasema akiiba mtu ni jela. Sasa na hii ndiyo tunayoiona katika utumishi, katika utumishi mpendwa. Hebu kwanza tusome maandiko matakatifu tuone neno la Mungu inasema nini mpendwa. Tutasoma hapa katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ile ya kwanza, tuanzie kwanza mstari wa 15 hapa tuishie 18. Anasema hivi: wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda. Ni husuda mpendwa, au fitina? Yaani kusudi, ana kusudi. Kwa hiyo ujumbe mpendwa anakuambia ni wahubiri wa pendo au wahusuda au wa fitina au wanaokusudia wakilenga. Anakusudia. Kwa hiyo kwa Sababu ya husuda na fitina. Anasema na wengine kwa nia njema, hawa wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu yadhuru nini? Kwa hiyo najua Mtume Paulo alikuwa gerezani, anafungwa mara kwa mara, alikuwa anafungwa. Ni kwa nini? Yeye alikuwa anahubiri au anamhubiri Kristo, alikuwa anamhubiri Yesu Kristo kwa pendo, kama neno ilivyosema hapa, au anahubiri kwa nia njema. Na hapa ndio kuna shida ya watumishi wengi, hata warokole, watu ambao wameokoka tu, watu hata wanaokoka kwa nia mbaya, kama walivyo wahubiri wanaohubiri kwa nia mbaya au kwa husuda, au wanahubiri kwa kukusudia. Wamekuwa watumishi au wahubiri wa kusudi, yaani yeye ana malengo ya kwake, ana malengo ya kwake. Bado ukiangalia Mtume Paulo hapa alikuwa anafungwa mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa anahubiri injili ya kweli, anamhubiri Kristo kwa pendo. Pendo nataka anielezee hapa, kumhubiri Kristo kwa pendo maana yake ni nini? Au kwa nini ujumbe wa leo unakuambia wahubiri wa pendo au wahubiri wa husuda au wa kusudi au wa fitina, wenye fitina au wenye husuda? Maana hawa ndio wameiharibu, wamevuruga dunia yote. Hawa ambao wanahubiri kwa kusudi, ambao ni wahusuda na ambao wanahubiri kwa fitina. Hawa anayehubiri Kristo kwa pendo, mpendwa, haimaanishi kwamba ni yule ambaye anakuwa anaambia oh, Mungu ni pendo, oh, wapendwa, oh, tufanye hivi, anakuona. Hapana mpendwa, ni yule ambaye anatenda kama Yesu Kristo, anahubiri kama Yesu Kristo mwenyewe, anatembea kama Yesu, anasema kama Yesu. Ninaposema hivi, unaweza kujiuliza unamaanisha nini? Pendo ni kwamba Yesu unajua yeye alikuwa anaona mioyo ya watu moyoni, anaona. Kwa hiyo kila baya anayoona alikuwa anasema hapo hapo. Lakini wahubiri ambao wanahubiri kwa fitina au wenye husuda, wenye makusudi yao, wenye nia zao, siku za leo wanasema hawawakwazi ninyi kwa sababu wana malengo yao, wanafanya kwa kusudi. Maana wana kusudi yao, wana malengo yao, nia yao kabisa ni tofauti na kukupeleka wewe mbinguni. Kwa lugha nyingine, maana hata wao wenyewe hawa watu hawa Wahubiri wa aina hii wanaohubiri kwa husuda, hata wao taarifa ya kwenda mbinguni, yani ni taarifa ambayo iko kwenye BBC, hawahusiki. Kwa hiyo yeye anatumika kwa malengo, na ndio maana siku hizi unaona kumekuwa na milipuko ya mahubiri na wahubiri na manabii na mitume wa kila aina sehemu zote dunia nzima, na watu wamechanganywa, wamechanganyikiwa, wamevurugwa, wakavurugika kweli kweli. Wewe mfikiria mpaka watu wanafikia viwango vya kwenda kununua nguo za ndani eti ni kwa mtumishi wa Mungu. Watu wamefikia viwango vya kunyweshwa maji au mafuta vya viwango vya kulishwa chumvi au kuuziwa chumvi, kama sio kuchanganyikiwa kwa watu. Na watumishi wengine hasa hawa wanaojiita manabii, anafika kiwango cha kuteka saikolojia ya waumini, anawaendesha kivyake, anawaambia Mungu ndio amenielekeza. Watu wengine mara wasifanye nini, ama yani anawapa kanuni na maelekezo maisha ya kuwafanya watumwa wa kwake, anawaendesha kama vile mtu anavyoendesha mifugo au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Akisema mguu pande, mnaitikia abe, nyuma geuka abe, akisema mbele tembea, tupo. Kwa Mungu sio hivyo wapendwa. Someni maandiko matakatifu, maana neno la Mungu natuambia whom the Son sets free is free indeed. Kwa hiyo acheni kuwafanya watu watumwa katika wokovu. Mtu anaweza kuwa anahubiri kweli Yesu Kristo na ana msimamo mzuri kweli, lakini mwisho wa siku watu wengi wanatekwa na mapepo na mashetani humo humo, mpaka wanaanza kuonekana kama wewe hivi, wamechanganyikiwa changanyikiwa. Najua haya tunayoyafanya mpendwa, sio ya kuonyesha onyesha mitandaoni, hao watu waone nini? Wa mtu anafanya jambo kwa ajili yake Yesu Kristo, lakini anataka watu wote waone na wajue, awatangazie watu waone, waamini yeye ndio mtumishi. Ho, ninafunga, angalieni nimefunga kweli. Anasema ni kati ya wewe na Mungu aliye hai. Sasa watu wengine katika utumishi, na hasa naona kwa dunia tuliyo nayo, maana dunia ya leo imekuwa ni dunia ya mali na utajiri. Kila mtu ana hamu ya kuchuma pesa, ya kupata utajiri, ya kuishi sehemu nzuri, majumba mazuri, yani kuanzia wahubiri. Na ndio maana unaona watu wanarusha clips za aina mbalimbali, ama hata vitu ambavyo havitakiwi kwenda mitandaoni. Wamekosa hekima ya Mungu, wamekosa akili za kimungu, wana akili za kidunia ambazo ndio hizi hizi watu wahubiri wahusuda, wa fitina, wenye makusudi na lengo na nia mbaya. Hawamtumikii Yesu kwa nia nzuri. Na wapendwa, nataka kuambia wazi siku ya leo, wewe ukae unajua wazi, Ukae na uishi, unajua vizuri sana kwamba si kila anayemhubiri Yesu Kristo kwamba anafanya hivyo kwa nia nzuri au anafanya kwa pendo. Unajua, mtu anapofanya kitu kwa pendo, yani ni kwa lugha nyingine, nikutolee mfano mzuri, ni kama vile tuseme vile wewe una kazi, kama kazi ulionayo unaipenda mpendwa, unaifanya kwa amani, unasema yani hapa sioni kitu chochote ambacho kinaweza kuchukua kazi hii, yani nimeridhika kazi hii kabisa, ni kwangu ni kila kitu, ninaipenda, ninajisikia amani, najisikia furaha, yani niko huru. Sasa na mtu ambaye anatumika, anamhubiri Kristo kwa pendo, ni yule ambaye pendwa anakemea dhambi, haangalii mtu, haangalii cheo cha mtu. Oh, heshima. Unajua siku hizi mpendwa, watu wengi au wahubiri wengi wanaangalia vyeo vya watu, wanaangalia mamlaka watu walionayo katika jamii na vyeo watu. Kwa hiyo injili siku hizi inaheshimu wanadamu, ila wanadamu hawaheshimu neno la Mungu. Au kwa lugha nyingine, neno la Mungu linawaheshimu wanadamu na wanadamu hawaheshimu neno la Mungu, na ndio maana dhambi zinaongezeka. Watumishi au wahubiri wengi ambao wanahubiri kwa nia mbaya, kwa nia mbaya, hawakemei dhambi. Na utawajua yeyote asiyekemea dhambi anahubiri kwa nia mbaya, anahubiri. Wewe niambie pendwa, kuhubiri, Yesu alikuja ili kwamba watu watoke kwenye dhambi. Sasa wewe uwafundishe watu mambo mengine, na mimi huwa inanishangaza sana. Sisemi kwamba ni vibaya, ni jambo zuri sana. Sasa mtoto ambaye hajatembea utamfundishaje aanze kukimbia marathoni? Tawezekanaje? Wewe mtu hajaokoka umwambie umefundisha jinsi ya kuishi vizuri kwenye ndoa, wewe haitawezekana mpendwa, haiwezekani. Maana mtu huyu bado anaishi katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza. Unataka kumwambie aishi vizuri na mkewe, aishi vizuri na mume wake, unamfundisha atoe sadaka, abarikiwe na hajaokoka. Yesu hajaja ni kwamba watu tuwafundishe mambo haya. Hatujachaguliwa kama watumwa wa Yesu Kristo au wa Kristo Yesu ili kwamba sisi tuanze kutoa kanuni na mafundisho ambayo ni maagizo ya watu au tunayowaza wenyewe. Mpaka mtu anakuambia nimeandika na kitabu hiki na kitabu hiki. So what? Tufanye nini mpendwa? Tunayemtaka ni Kristo Yesu. Watumishi wengi siku za leo wamekuwa maarufu sana na hata hawamhubiri Yesu Kristo. Hawamhubiri Yesu Kristo. Maana ukiangalia dunia hii siku hizi kuna watu ambao ni maarufu hata zaidi ya Yesu Kristo mwenyewe. Na cha ajabu na cha kusikitisha, hawa watu mnawafuata, mnawasikiliza hata zaidi ya Yesu Kristo au maandiko matakatifu.
Ona wengi mnavyoenda kuzimu, wengi mnavyokotea njia. Yaani mwanadamu mwenzako wewe unamsikiliza zaidi ya Yesu Kristo aliyekuja katoka mbinguni, akaacha utukufu wake huko, akashuka, akanyenyekea, akakubali kuzaliwa kama mwanadamu, akapitia hayo unayopitia wewe, akateswa, akataabika pendwa, mpaka ikafika wakati akaenda msalabani, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Yani na alivyofufuka, unaambiwa alifufuka na with a glorified body. Kwa maana nyingine, yani roho, mwili aliofufuka nao hakuwa mwili tena kama huu wetu sisi. Maana alikuwa anakuambia alikuwa anaweza kuwa anywhere anytime, alikuwa anaweza kuonekana mpendwa. Na ndio maana wanafunzi walipokuwa wamejifungia ndani ya nyumba waliona du, yumo ndani, hajapitia mlangoni. Glorified body, Yesu Kristo. Na nataka nikwambie wazi kwamba hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mwinjilisti, hakuna mwanadamu yeyote yeyote anayeweza kupa mbingu wewe, wala anayeweza kufanyia au kutendea miujiza pasipo Yesu, au atakaye kutendea muujiza mtu mwingine ni shetani. Maana miujiza ya kishetani leo ni mingi sana sana, dunia nzima imetapakaa. Hao wanaoombea, anakuombea leo, baada ya wiki mbili ugonjwa unarudi na unaishia kurudi kwake. Hao sio wa Mungu. Pendwa, kumbuka ujumbe wa leo unakuambia kwamba au tunaongelea juu ya wahubiri wa pendo au wanaohubiri kwa pendo na kwa husuda, wanaohubiri kwa pendo au na kwa husuda au kwa fitina au kwa kusudi, kwa malengo. Hawa wametapakaa, ndio wale wanaokuambia wewe, kukuombea wewe inatakiwa kwanza utoe pesa kiasi fulani, ujiungamanishe na madhabahu hii. Na mimi naona huruma sana, maana inauma kweli kuona watu, mtu anakwambia jiungamanishe na madhabahu hii. Umesemaje? Mimi nijiungamanishe na madhabahu iliyojengwa na mwanadamu, na sijui alichojengea pale ni nini. Kama nilivyosema pendwa, kuna wanaohubiri kwa nia mbaya, na neno la Mungu linasema hivyo kwamba hata kama ni kwa nia mbaya, kwa nia nzuri, kwa pendo, injili hii lazima ihubiriwe. Sasa na wewe, labda wewe ni mtumishi, umeenda mpaka ukasoma theolojia, kweli wewe ulienda ni kwa nia nzuri au ni kwa nia mbaya au ni kwa fitina au kwa husuda? Unaona wivu zimejaa katika maisha ya watumishi wengi. Huyu ana kinyongo na yule anakwambia, yule anaenda kujigamba kwa watu au kujisifu. Oh, yule hapana, hana upako wa kweli bwana, yule hana nini, oh, yule sio mtumishi wa kweli. Unaona watu wenye malengo na kusudi au nia mbaya ya kuwaangusha ninyi na kuwapotosha. Siku zote huwa nawaambia, aliye na neno lolote dhidi ya rafiki yake, ya mwenzake, ya mtumishi mwenzake, aende akamwambia macho macho, uso kwa uso, ana kwa ana, mpendwa.
Hii ya kupita pita nyuma huku na kwenda kumwongelea mwenzako huko ni zaidi ya kuwa shetani. Wewe ni zaidi ya shetani, mpendwa. Kwa hiyo watumishi au wahubiri wapendo na wahusuda au wale walioenda kwa makusudi yao, na hawa mpendwa wamejaa kila sehemu. Utawaona wanalenga nini katika utumishi wao, watakuwa wanaongelea mambo gani? Watasema pesa, watakuwa wanasema michango, watakuwa wanaambia mambo ya kila aina ambayo hayahusiani na safari yako ya kwenda mbinguni. Na ndiyo maana nawaambia wapendwa, Mungu siku hizi kama neno la Mungu linavyosema wazi kwamba siku za mwisho atamwaga roho wake. Kwa hiyo sasa hivi anaona hata walioanza vizuri wameleta mazoea ya kuwa na experience, wakaanza kuwa watumishi wanaohubiri au wanaomhubiri Kristo Yesu kwa husuda au wanahubiri kwa fitina, wana fitina hawa. Na ndiyo maana Mungu ama anainua wengine ambao wako tayari kufa, ambao wako tayari kufungwa kama Paulo hapa. Maana hawa wanaohubiri kwa nia mbaya au wanaomhubiri Kristo kwa fitina na sio kwa moyo mweupe, walikuwa wanasema kuongeza dhiki za kufungwa kwa Paulo, eti wanasema yadhuru nini? Maana hawajui, hawako tayari watu hawa wafungwe. Anaweza kuwa hata ni askofu wenu, lakini hamhubiri Kristo kwa moyo mweupe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kuna watumishi wengine au wahubiri wengine wanaomhubiri Yesu Kristo kwa moyo mweusi moyo uliochakaa, moyo mbaya sana, moyo wa uovu. Na ninaposema uovu, wapendwa, usije ukafikiria kwamba uovu mpaka aje sio akupige au akutamkie mabaya. Anaweza kuwa anasema maneno mazuri, lakini unasikiliza ni yale yanayomfaidi yeye, yanayomfaidi yeye binafsi. Wewe unasikia Yesu pale, lakini yeye Yesu anahubiriwa kwa faida ya mtu huyu. Mimi kama mtumwa wa Yesu sihubiri Yesu ili kwamba nifaidike, nahubiri na mhubiri Kristo Yesu ili kwamba yeye apokee sifa na utukufu na heshima, vyote vimrudie, kwamba yeye ndiye ainuliwe katika maisha yetu. Katika maisha yangu Yesu Kristo apewe sifa na utukufu na heshima siku zote, na sio mimi mwanadamu. Lakini wale wenye moyo au mioyo myeusi wanataka wao wapewe, apate attention, akwambie mimi ni watoto wa kiroho wengi nimezalisha wewe. Wewe sema kwamba Yesu ameinua wengi kupitia wewe, na wewe sio kitu bado, ni zero, ni sufuri, sufuri kubwa sana. Wewe usianze kusema umezalisha watoto, wewe unaanza kujisifusifu mbele za watu. Yale hawamwambii mtu. Unachunguza wewe, unaangalia kazi yako au maisha yako. Je, unaenenda katika roho au katika mwili? Maana kumbuka, sio yale yaliyofanyika nyuma, yanayofanyika sasa na yanayoendelea endelevu ndio yale unatakiwa ujivunie, sio yale yaliyotokea nyuma, mpendwa. Maana unaweza kuwa uliwaleta mamilioni kwa Yesu. Sasa kama umeshaanguka, faida ni nini? Faida ni nini mpendwa? Itakufaidi nini? Maana Mungu hataangalia wewe ulileta mamilioni, acha nikusamehe. Hapana, Hapana, Mungu huyo, Mungu ni mwenye hasira, ghadhabu yake inawaka mpendwa. Kwa hiyo tuache mazoea, tuache michezo michezo, tuache mambo ya mizaha kwa Mungu. Mungu ni mwenye hasira, Mungu mwenye wivu, na ghadhabu yake mpendwa iko juu ya mtu yeyote. Nasema yeyote ambaye hayatendi mapenzi yake Mungu aliye hai. Ujue hilo siku zote, elewa hilo. Bwana, wengi wenu siku zote, oh, yule ni mtumishi ametumika miaka 40. Kwa Mungu sio kitu, na hii sio kudharau watu, ni kuonya na kukaripia watu ambao wamekwisha kumzoea Mungu. Oh, nilianza kutumika mwaka 1972. Okay, fine. Lakini sasa leo umesimamaje? Na kesho unaona utakuwa wapi? Yesu akija leo, au maisha yako kama leo ndio mwisho, pendwa, wewe utaenda wapi? Utaenda wapi? Kweli unaona kwamba utapokelewa mbinguni? Au wewe unasema oh, Mungu ataangalia yale niliyotenda, watu niliowaleta kwake. Kila mtu na furushi lake, kila mtu achukue furushi yake na alibebe. Sasa wewe kama una dhambi ya mazoea na Mungu na ulianza vizuri, lakini ukaja kuanza kuwa mmoja wale wanaohubiri kwa kuamini kwamba injili hii lazima inipeleke Ulaya, inipeleke Australia, inipeleke Afrika Kusini, niende nje ya nchi, niende Marekani, niende Canada, niende Uingereza, Ufaransa, mpaka Uholanzi na Urusi na China. Pendwa, hapo mtapotea kiurahisi sana, maana ndio mtaanza kuvumbua mbinu za kuhubiri. Sisi sio hatuvumbui tuhubiri nini na tuseme nini. Roho Mtakatifu, maana ninaamini wazi kwa kabisa kwamba hakuna awezaye na kamwe hakuna mwanadamu anayejua mambo ya Mungu, hayupo kamwe. Na ndio maana Yesu akasema wazi kwamba hakuna ayajuaye ila yeye aliyetoka mbinguni. Anasema ya mbinguni, anayaona, japo na sisi tunafundisha. Ndiyo maana lazima uruhusu Roho wa Mungu akuwezeshe, vinginevyo utasema miemko kama ya wengine, hisia. Utaanza kuangalia hawajatoa sana, watu waanze walokole au Wakristo waanze kuwaita majambazi, na kipindi wao mwenyewe ndiye uliyepotoka au ushaanguka, maana unahubiri au unamhubiri Kristo Yesu kwa husuda, kwa fitina, kwa nia mbaya, nia mbaya. Na watu wengi, watumishi wengi, nasema mjichunguze leo. Lazima, nasema hii ni lazima, it is a must. Lazima wewe ujichunguze mwenyewe. Pendwa, maisha tunayoyaishi haya ya wokovu ni ya mtu binafsi. Mke wako hahusiki, mume wako hahusiki. Ushaona mke na mume wanagombana, walikuwa wanakuja kanisani, mume anasema na kwa kuwa wewe ni hivyo sitarudi hata kanisani, au mke anasema naacha hata kuimba kwaya. Wewe, wokovu ni wa mtu binafsi. Ndiyo maana hata kama unapitia maumivu ya kiasi gani, mateso ya namna gani, wokovu hauachi. Kristo Yesu hamtupi kamwe. Ya Yesu hauachi, yani fia ya Yesu Kristo. Unaona Paulo anafungwa huko gerezani, lakini yeye bado ana furaha. Anasema hapa, Lazima injili iendelee. Amewaandikia, anafariji watu wengine, yuko gerezani. Lakini Wakristo wengi leo hamfundishwi kwamba hata haya tunayopitia kuna mengine. Na niseme hivi nikiwa na ujasiri mbele za Mungu aliye hai kwamba mtu wa kweli aliye na Mungu, aliye na Yesu, ambaye anaishi maisha matakatifu, kwa lugha nzuri ya kimungu, mtu anaishi maisha matakatifu, binadamu yeyote, haijalishi wewe ni wa dini gani, una Yesu na unaishi maisha matakatifu. Pale nataka nikwambie kwamba lolote linalokupata ujue kwamba ni makusudi ya Mungu, sio nia mbaya, sio kwa bahati mbaya, sio kwamba Mungu hakupendi, sio kwamba Mungu hakuoni, sio kwamba Mungu haelewi, sio kwamba Mungu hafahamu, sio kwamba Mungu amekusahau. Pendwa, ni makusudi ya Mungu. Haya, nikwambie, anataka aone wewe utamrusha nyuma huko, utupe, useme ngoja niende kwa ganga kienyeji. Maana wengi ndio mnafanyaga, unaona wewe tangia labda uolewe ni magonjwa, ni magonjwa, ni magonjwa, au hakuna mtoto, hakuna mtoto. Wengi hasa wanakwambia atakuwa mtumishije, halafu linatokea. We sio amri unayotoa wewe kama unavyoimba nyimbo nyingine, nikitamka tu inatokea, wewe unaonekana kama malaya. Hata wokovu wako ni maigizo, hata utumishi wako ni kwa nia mbaya. Mpendwa, angalia kama waimbaji wa leo hawa, waimbaji wa binafsi hawa, angalia utumishi wao kama sio biashara, biashara ya nyimbo za Injili, waimbaji wa nyimbo za Injili. Nasema hivi, chunguzeni, wachunguze wote. Ndio maana walishabadilisha, sio wahubiri. Maana waliangalia wakisema ni wahubiri, watu wataanza kuwauliza, sasa wewe unamhubiri Yesu Kristo, unataka pesa hizi zote? Ndio maana wakasema mimi ni msanii sisi ni wasanii wa Injili. Hey! Kwa hiyo wanafanya kwa nia mbaya, kwa husuda, kwa fitina. Ndio maana unaona wana compete, competition ni nyingi sana sana sana. Wanaona wanaibuka, wanaanza kukushusha kwa kutumia hata neno la Mungu. Wanasema wewe hujakuwa kiroho sana. Unajua watu, mimi huwa nashangaa mtu anakuambia amekuwa kiroho sana kwa sababu eti kwa sababu amehubiri miaka mingi ndio amekuwa sana kiroho. Ndio atakwambia wewe umeanza kuimba leo, unataka nini? Wewe nyenyekea kwanza, uwe chini yetu. Hawa ni mapepo, ni nguvu za kishetani zinazozuia huduma za watu wengi. Maana ukiangalia hata Paulo ambaye ameandika vitabu vingi kwenye Agano Jipya, mpendwa, hakuwa na Yesu kama wakina Yohana, kama wakina Mathayo, kama wakina Andrew, kama wakina Petro. Hakuwepo. Badala yake alikuwa ni mtu wa huku mbeleni ambaye amekuja anatesa kanisa, anatesa kanisa, anawatesa watawa wa mitume. Lakini kuangalia, pendwa, tuache kuwa tunamwekea Mungu kanuni na taratibu, mpaka uwe chini ya ulezi wa mtu fulani ndio atakukuza. Kuna ni hii we Mungu Roho akisha kupa Roho Mtakatifu sikori ya rabasa lende sekoti ya kasaraba. Pendwa, pokeeni Roho wa Mungu, mtaweza kufanya kazi ambayo hata mtu mwingine hajafanya. Embo angalia Paulo, kazi ambayo amefanya, bado hata wapo mitume ambao walikuwa na Yesu. Angalia kama Yuda mwenyewe aliishia kujinyonga akamsaliti na Yesu, lakini huyu ambaye alikuwa ni mtesi Amekuja kufanya makubwa sana sana. Ndio maana yuko hata gerezani anasikia furaha na amani. Lakini maaskofu zenu leo wanakuambia wewe, hawa hawakuwa na hekima. Unaona, hawa ndio wanamhubiri Yesu Kristo au Kristo Yesu kwa nia mbaya, wapate umaarufu, wajulikane, waheshimike. Unajua mpendwa, na watumishi wengi siku za leo wanapenda heshima kweli kweli. Amehubiri miaka hiyo. Kwa hiyo mtu akianza kuhubiri leo wanaona yule amekurupuka, hajakomaa kiroho, hajaenda kusoma theolojia. Bako sikapa tisi ya karabosa. Mpendwa, nawaambia hizo ni roho za kipagani na ushetani. Rosikopariakasanderebosa. Nakwambia ndugu, wewe unanisikiza siku ya leo, ukisikia haya, ninyi ambao mnakuwa oh, huyu ni baba wa kiroho, oh, si unisikilize vizuri, sijasema kwamba ni wote, na ndio maana tumesema wahubiri au wanaohubiri kwa pendo na wanaohubiri kwa husuda au kwa kusudi fulani, na wengi wao wamejaa hivyo. Wengine wanajaribu hata kupata umaarufu katika mambo ya siasa, wakianzia kwenye dini, wanaanzia kwenye dini, kwenye dini. Sasa watu mnakuwa mnaelekea, mnapiga magoti, ndio baba, ndio askofu. Yaani askofu anaonekana amechukua nafasi ya Yesu Kristo. Niwaulize maaskofu wote na wachungaji wenye viburi wanaojiona, niwaulize wote, nawe niwaambie mchukue nafasi ya Yesu Kristo, kwamba Roho Mtakatifu mwe mnamwamrisha wewe kaa chini. Mtu yuko pale ananena, nawaambia mnapiga makorasi, mumuzuie, mumkalishe chini. Anamwambia kaa chini, Roho Mtakatifu anatii. Nawaambia wapendwa, muwe macho, iweni macho kwa hili. Hapa mimi sihubiri injili ya kutotii watumishi wa Mungu. Nakwambia kuna watumishi ambao ni nguzo ya Yesu Kristo kweli, watumishi ambao wamesimama, ambao hawaendi kwa kufuatafuata maelekezo na maagizo ya wanadamu. Maana hii ndio shida. Bora nitii maelekezo ya Mungu hapa, maandiko matakatifu, kuliko kufuata maelekezo ya mwanadamu. Utasema wewe hiyo nayo ni nini? Ni kweli. Ukikosea ukatia mwanadamu, usitia Mungu, umekufa. Narudia, ni bora utii maagizo na maelekezo ya Mungu au maandiko, vile maandiko matakatifu yanasema, kuliko wanadamu ambao wamekaa chini, wasomi kweli wa theolojia, wanafanya analysis, wanafanya observations au wanafanya tathmini na maangalizi ya aina mbalimbali, wanakuwa wanaweka visheria sheria na taratibu taratibu za ajabu ajabu. Mpendwa, bora bora siku zote, maana wahubiri wengi siku za leo wamekuja na wanahubiri kwa nia mbaya, nia mbaya. Ndio maana wakiona wewe uko gerezani kwa ajili ya kuhubiri Kristo kwa pendo, kwa pendo inamaanisha wewe sio wa kuyumbayumba. Unaona baya, kama ni serikali waambia wapendwa, serikali hii ni mbovu na ni ovu sana, inanyanyasa. Sasa nakwambia, oh, serikali na dini haviingiliani. Wewe ni pagani. Aliyekwambia serikali itamwokoa mtu ni nani? Watumishi wangapi ambao wako serikalini hawako kwenye dini? Wangapi ambao unawajua wewe? Kama sio Muislamu atakuwa ni Mkristo, na kama sio Mkristo atakuwa ni Mbuda, na kama sio Mbuda atakuwa ni Myahudi, na kama sio Myahudi atakuwa Mhinduism, atakuwa sema au atakuwa mwabudu shetani huko. Sio kwamba hana dini, Au atakuwa ni mshirikina anaenda kwa Yesu, maana hiyo ndio dini yake. Kwa hiyo serikali ni dini, serikali ni dini, asikudanganye mtu. Wamesoma haya muda mrefu, wasomi wakubwa. Ni muda Mungu anataka ili na watu tulione, maana tunakubali tunaongozwa na mashetani, hatuwakemei. Rais anakuwa na mamlaka hata juu ya Mungu, hatukemei. Tunaona kwamba waombee viongozi wewe muombee, lakini mufikishie na ujumbe ajue wazi. Viongozi wa dini mmechaguliwa kwamba rais anapotenda mabaya, anapoanza kuwatesa watu wa Mungu, lazima mnaenda mnamwambia, wewe kinachofanyika hiki unaleta hasara. Watu wanadhani kwa kuwa askofu mkuu wa Kipentekoste hajawekwa gerezani au askofu wa kanisa Katoliki hajawekwa gerezani, halafu amewekwa mtu mhubiri mdogo, wanaona kwamba haina madhara yoyote. Mpendwa, usicheze na Mungu, nakwambia hadharani. Mungu anachoangalia ni moyo na uhubiri wako na utumishi wako, sio vyeo ulivyovipata kwa kusoma. Na hii mpendwa, kweli nasikia hasira kwa sababu watu wamepotoshwa, kwa kuwa huyu amesoma sana. Wengi wanaanza kusema, oh, labda wewe na wewe hujaenda theolojia. Na siendi kwa taarifa yako, siendi mpendwa. Akiniongoza Mungu, akisema Roho wa Mungu na mimi kwamba uende, yeye ndio atajua unaenda kwa lengo gani. Maana walio wengi wameenda wakapata vyeti tu na majina na vyeo, basi wakawa ni watumishi hawa ambao wanamhubiri Kristo Yesu kwa nia mbaya. Ndio wale watakwambia mateso ni mtu amke, yani kuhubiri alafu na kubali kupitia mateso, kwamba sio hekima. Uwe kama Stefano upigwe mawe, uwe kama nani utundikwe kwenye msalaba, kichwa chini miguu juu, uwe kama wakina Yohana Mbatizaji ukatwe shingo, sijui uwe kama wakina nani upelekwe visiwa vya Patmos. Wanasema hivyo na ni maaskofu zenu. Kumbuka, wana vyeti, wana vyeo na wana heshima kweli za kwenu, lakini wanahubiri na mioyo ya giza ambayo sio meupe, ni myeusi ti. Kwa hiyo wapendwa, tujichunguze. Je, wewe ni mhubiri wa moyo mweupe au mweusi? Wahubiri wanaohubiri siku za leo, wengi wao wanahubiri na mioyo myeusi, mioyo myeusi, nyeusi ti. Utamjuaje? Ni hawa hawa watakao kuwa wanafanya mambo ya kidunia, wanakimbilia ya kidunia yanayokamatika, unaweza kuyashika, yanashikika, yanashikika, yanasikika, yanaonekana, yanaweza kulika, yanaweza kutestiwa ladha yake. Wanataka hayo. Akija kuku wakubwa kubwa walionenepa vilo 50 50, wanamwambia mtumishi, hatuwezi kupata kuku wa kilo 50, labda awe ni kondoo au mbuzi, sijui nani. Anaamini basi tafuteni wa kunenepa kweli. Hawa hawa waimbaji wamejiita wasanii, wamejiita wasanii. Kwani akija ni biashara? Maana hakuna msanii ambaye anafanyia usanii wake kwa bure. Hey, mimi sijawaita majina hayo, wao wenyewe ndio wamesema ni wasanii. Pendwa, mimi huwa nasikia hasira kweli, inawaka sana kwamba watumishi wa namna hii itakiwa wapigwe viboko na serikali iwatoze kodi kweli.
Anasema anatoka Tanzania anakuja kuimba Kenya, anatoka Kenya anaenda kuimba Tanzania au Uganda au Rwanda au Burundi au Kongo au sehemu nyingine. Yani anaenda akilini mwake moyo mweusi, anaangalia mapato, anakwambia hata tume kwanza advance hii hapa, ili kwamba nijue muko serious, muweke deposit. Watumishi wa namna hii wakajita na waambia huu uimbaji wa waimbaji wa kujitegemea hawa wajiangalie, sio watumishi wa Mungu walio wengi wao ni hawa hawa wanatumika na mioyo myeusi te, wanaangalia dunia na kwa ukiangalia wakopya dunia, nguo za kubana. Sasa wewe mtumishi wa Mungu uanza kuonyesha makalio yako nini nini, umebana eti na nyewe hamjaokoka wanaume. Kweli Yesu atuhurumie wapendwa. Lakini siku ya leo ujumbe huu umetaka kukuonyesha kwamba wapo watumishi tena wengi sana na kwa dunia hii au kwa hii leo sasa ndio wengi hata kuliko watumishi wanaohubiri wao wanaomhubiri Kristo Yesu kwa pendo, maana wanaohubiri dhambi, maana wengi wao wameshaona ukikemea dhambi mpendwa, hata wafuasi au wasikilizaji. Kwa mfano unahubiri mtandaoni, unanisikiza hapa mtandaoni, watakwambia hautapata masubscribers. Pendwa, hatuhubiri kwa kupata masubscriber, ili kwamba tuambie maneno mazuri. Oh, kesho utapata visa ya kwenda Marekani. Amenionyesha Bwana. Hiyo kila mtu anaweza kuifanya, maana ni pretentious. Una pretend na watu wanakubali. Tunasema tunatumia na jina la Yesu Kristo, au unasema Mungu ninayemuomba amenionyesha kwamba ukitoa 100,000 au utoe changizo, sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu haya, na Mungu ameamua kutenda, atakutendea muujiza, atafanya maajabu, atakuondolea vifungo vya ukoo na laana za ukoo, utapata mtoto, unaenda kupata visa ya kwenda Marekani, biashara yako inakuja kuongezeka. Naona na natakiwa mpendwa uje hapa. Anasema Bwana uje uchukue maji ukanyunyizie kwenye biashara yako. Kila mtu anao uwezo wa kufanya mambo kama haya, anao uwezo na masauti anabadilisha, unasikia anaunguruma kama simba. Oh, la, la, la. Anaunguruma na mtu akisikia, oh, ndiye mtumishi, nitakuja, oh, nitume, una mpesa, una money, una sijui nini, oh, nitume kwa namba gani? Ndio baba. Na kesho akakwambia, oh, sasa mpendwa, leo nimekuombea na Mungu ameona kwamba oh, sadaka uliyotoa oh, haya sio yenyewe. Unatakiwa sasa utume ya kujiteketeza, ya kuvunja na kuharibu kabisa. Amesema ongeze 300,000. Oh, ndio baba. Oh, amesema ndani ya mwaka huu utaona miujiza. Watu wanatoa, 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 wanasema Mungu eti ni nabii. Mungu sio wa pesa, niwaambie wapendwa, Mungu sio wa pesa, Mungu sio wa kuwadanganya watu. Sasa wahubiri wa namna hii wamejaa kila kona, kila kona mpendwa, ambao wanataka hivi vya kuzoazoa, vya kuzoa na kuzoreka. Yani wakipitisha vitunga aone vinarudi vimejaa bahasha mpaka zinamwagika, ndio hata anasema yani kanisa hili mimi nawapenda wapendwa, yani mimi najisikia kuwa kweli nimebarikiwa kuwa mtumishi wenu, kuwa askofu wenu, kuwa nani. Siku nyingine akiona bahasha moja ataambia, wapendwa, mimi naona Bwana ananiambia kwamba mmekuwa mioyo yenu imegeuka, mmeanza kumwibia Mungu, na anasema tashusha laana. Tuende kusoma kitabu fulani. Angalieni wana wa Israeli walipoacha kutoa, Mungu alifanya nini? Alileta laana. Alifanya nini?
Na ninyi kwa hiyo naona msipofanya Mungu anavyotaka mfanye, mtoe sana, mtoe sana, hata muuze vyombo vya ndani, uzeni vitanda vyenu, uzeni na kama una gari toa na gari hapo kwa mchungaji, mumhudumie. Mambo hayo watu ndio mnataka msikie, na ndio mnaamini kwamba huyu ni mtumishi ananena na Mungu anaongea naye, anaongea naye wewe. Wewe pendwa, tukishampata Yesu Kristo anasema kweli tuwe huru, maana yeye anatufanya tuwe huru. Mtu aliye huru mpendwa, hawi mtumwa katika hali yoyote, na hasa hali hii ya dhambi. Dhambi ndio watu wengi hawaioni, wanapigania haki zingine na mambo mengine, lakini kwenye hii ya utumwa wa dhambi, hata rais wenu leo ni mtumwa wa dhambi, amejiunga na Freemason, yuko kwenye vyama vya Illuminati, vya secret societies, mambo kama hayo, na Devil's Temple au demonic worshippers. Hao mambo wapo watu hao wanaambiwa kwamba hapana ni kumwabudu Mungu, wanasema ni Mungu, maana shetani ni mungu wa wale wanaoabudu miungu. Kwa hiyo hii shida ya dhambi au utumwa wa dhambi wengi imewakumba hata na watumishi, nasema wanaohubiri neno, wanaomhubiri Kristo Yesu Kristo, wametekwa na dhambi hii, utumwa wa dhambi, maana wanahubiri kinyume cha neno kabisa. Kila mtu anajua, awe ameenda theolojia awe hajaenda, ambaye ana roho wa Mungu anajua wazi kwamba sisi hatujaja kuhubiria mambo mengine. Na ndio maana ukiangalia hawa mitume wa Yesu kwa asilimia kubwa utaona mambo ya pesa, ya utoaji ambao ni wa siku za leo hayamo sana kivile. Kukemea dhambi, ulikuwa unaona watu waokoke waishi maisha matakatifu, lakini siku hizi watu wameanza kutoa mafundisho ya ajabu ajabu. Nimesema sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini lengo la kwanza la mtu kuwa mtumishi, mtumwa wa Kristo Yesu ni kwamba ufanye kile Yesu anataka ufanye, ufanye kile Yesu alikuwa anafanya wakati alikuwa hapa duniani, na kile amekuagiza wewe ukafanye. Huwezi kuambia watu waishi maisha mazuri, wao ndoa zao zikae vizuri, hawana Yesu. Kimwili hauwezi, hauwezi pendwa, hauwezi kutoa sadaka ukategemea kwamba ukifa utaombewa na utaenda mbinguni na hujampokea Yesu Kristo. Hauishi maisha matakatifu, haiwezekani. Hao wote ni hao watumishi ambao wanahubiri au wanamhubiri Kristo Yesu kwa husuda, kwa makusudi yao wenyewe na nia mbaya mbaya. Pendwa, turuke hapa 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 Filipi 1 tuende mstari wa 20 mpaka 21 hapa. Neno la Mungu linasema hivi, tasoma katika jina la Yesu Kristo. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Pendwa, anasema Paulo huyu, yeye hajali, hakuwa na jali anapitia maisha gani, halikuwa haangalii. Anasema anakemea dhambi mbele ya watu gani? Wawe ni viongozi wa serikali, wawe ni makuhani wenyewe, wale walio wa kidini. Unajua watu wengi siku hizi ni wa dini kweli kweli, wameshikilia dini, Wako tayari kukusulubisha kwa sababu wewe umewakosea adabu na heshima, ukiwaambia kwamba ninyi ni wanafiki, yeah. Mumeikataa kweli na mnaipinga kweli kwa uovu, kwa kutumia uovu. Watakwambia leta tumsulubishe. Kwa hiyo Paulo yeye akasema kwamba kama vile alivyotazamia sana na kutumainia kwamba hataaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu na ikiwa kwa mauti yangu. Anasema yani, hata kama ni kifo, hata kama ni nini, anasema hata akiaibishwa. Oh, unajua ni kama vile akina wale vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, mpendwa, walimwambia Mfalme Nebukadneza kwamba sisi hatuwezi kukusikiliza wewe, hatuwezi kuiabudu sanamu ya dhahabu ambayo umeweka hapo. Akasema, wakamwambia Mungu huyu ataweza kutuokoa kutoka mikononi mwako, na hata kama asipofanya hivyo. Wakasema haiwezekani kamwe. Lakini Wakristo wa leo ndio waangalie, wanataka magari, baraka tu, wasiishi kwenye taabu ya namna yoyote. Yani wakubalike, wahubiri wengi wakubalike machoni pa wote na serikali inayotenda uovu. Wamekaa kimya, wakaficha. Maana ndio wale wale wanaambia iweni na hekima, msiseme serikali, serikali iwe. Hatusemi mtu, maana serikali sio mtu. Kama hujui hivyo mpendwa, serikali sio rais, serikali sio jeshi ya polisi, serikali sio wanajeshi. Maana sote sisi ni watu wa taifa lile, no serikali. Hakuna watu, hakuna serikali. Kama hujui hivyo. Kwa hiyo tunapokemea, tunakemea wanadamu na sio serikali. Serikali mimi sijui kwa nini wanasema serikali. Pendwa, ni watu, sote ni watu. Kwa hiyo watu wahubiri kushindwa kukemea na kuiambia serikali kwamba inatenda maovu, huo na ni upagani, mtakosa mbingu. Acheni kutumikia ya kwenu peke yenu. Mtu anafanya yale yeye yanayompendeza yeye, yale ambayo anataka kuyaona. Au watu wamehubiri injili ambayo haikwazi mtu yeyote, na ndio hao hawa ambao hawa wanasema mimi siwezi kufa kwa ajili ya injili hii, siwezi. Nataka nikwambie mimi mpendwa, kitu ambacho siwezi kufia maishani mwangu ni dini. Siwezi kufia dini, lakini wokovu nilionao, kumpokea Yesu Kristo kwa ajili ya kuhubiri injili hii, niko tayari. Wengi mtaangalia mseme wewe huku unasema uongo. Wapo wanaokufa kwa ajili ya kujundulika kwamba wanamwamini Yesu. Haya mataifa ambayo mengine yana Uislamu mwingi sana, au yana Uhindu, Ubuddha au za dini za kishetani shetani zingine. Pendwa, wanakwambia, unajua siku hizi tumekuwa na hali ya kubembelezana bembelezana. Oh, usiseme hawa ni Waislamu, usiseme hawa. Pendwa, lazima wote wajue asiye na Yesu amepotea, hakuna mbingu. Nasema kwa uhakika. Na kama Yesu ni mhubiri sio wa kweli, basi mimi nife au mimi ni mhubiri wa uongo. Asiye na Yesu sio dini wokovu, mpendwa. Kwenda mbinguni, kama wewe unamwamini Mungu aliye hai, lazima mfahamu kupitia Yesu, na sio Uislamu, na sio udini wa aina yoyote, Pentekoste, Sabato, Lutheran. Hapana, hizo ni injili potofu, potofu.
Kwa hiyo wapendwa, tuwaangalie hawa watu wahubiri ambao wametufanya tuwe wa dini na sio wa Yesu, maana wanatufanya au wanafanya ninyi muwe wa kwao na sio wa Yesu Kristo. Na kipindi jukumu tuliotumwa na mtu fulani, sasa sisi ni watumwa wa Kristo Yesu. Ametutuma kwamba tukemee, tukemee, tuonye, tukaripie na tukemee dhambi. Oskopatisindikari yarabasa osatikata. Sasa pendwa, tukemee dhambi zenu. Munaishi katika giza na muko ndani ya dini. Angalia kwa mfano dini ya Romani au kanisa la Romani Katoliki, wamekubali papa wao amesema kwamba mashoga na wapokee baraka, ndoa ya jinsia moja hii ipokee baraka ndani ya kanisa. Sasa wewe ambaye ulikuwa unasema oh, watu hatuna budi kukusanyika kumwabudu Mungu, angalia unakusanyika katika mazingira gani? Maana watu wengine wanajipeleka motoni hata bila ya kukusudia, hata bila ya kutaka, hata bila ya kujua. Eti wewe kwa sababu ni dini yako, wewe ulizaliwa, wazazi wako walikuwa mle. Wokovu ni wa mtu binafsi, na ndio maana nakwambia siku ile atakapokuja, wawili watakuwa kitandani, mume na mke, mmoja ataondoka, mwingine atabaki pale. Mtoto na mama watakuwa, mama anamnyonyesha mtoto, mtoto aende au mama aende, mtoto abaki. Ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo wokovu sio kama baba yangu alikuwa Mpentekoste, au baba yangu alikuwa mchungaji. Pendwa, hiyo haihusikani na wewe, haikuhusu wewe, ni yeye. Kama alimaliza mwendo salama, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, glory to God. Lakini kama hajamaliza safari salama, forget about that. Ya kwake anajua hukumu yake, na kizuri alikuwa anahubiri. Kwa hiyo maandiko alisoma akapuzia wazi, na ndio maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba mwisho hauwezi kuja kabla kila mtu hajasikia injili hii. Na ndio maana tunahubiri, tunaweka mitandaoni, tutakufa, tutaondoka, labda hata miaka 30 ya mbeleni baada ya sisi kuondoka, au miaka 40, hata watakuja kusikiliza watu wengine, na ndivyo ujumbe huu utafikia watu wengi. Watu watasikia ujumbe ili kwamba siku ile usije ukasema sasa Mungu unanionea mimi. Huyo Yesu hajawahi kusikia Yesu. Na ndio maana nawaonya vikali sana watu ambao mmeweka mazoea hao Yesu Yesu, mnamdharau mte, na wengine hata Roho Mtakatifu nakuwa huyo ananena kwa lugha, lugha gani huyo? Roho Mtakatifu gani? Watu wengi na ni wa dini wengine, mko ndani ya makanisa, mtakosa mbingu. Maana wanasema dhambi zote zinasamehewa, lakini anayemkufuru Roho Mtakatifu motoni straight. Anasema motoni straight. Na watumishi wengi, wachungaji na maaskofu, mmekuwa na tabia hizi za kuona kwamba mmekuwa na mamlaka juu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliyekupa mamlaka hayo ni nani? Wewe mchungaji au wewe askofu aliyekwambia muzime Roho Mtakatifu, watu wasinene kwa lugha, wasiwepo na unabii, watu wasitabiri ndani ya kanisa, eti sio roho, eti sasa hivi vya roho vishaondoka. Kanisa limevamiwa wapendwa, na watumishi wengi siku za leo kweli wamevamiwa, wakavamilika kweli. Na ndiyo maana siku hizi unaona hao wanaruhusu mambo yote na mitindo yote na tabia zote. Hao ndio watumishi wa husuda, wa fitina. Mpaka unakuta makanisa yana competition. There is a competition kati ya kanisa na kanisa. Unaambia hivi hivi hivi, kuna shida gani hapa? Tatizo ni nini? Ni kwa sababu hao watu wote wana, yani ni sio kana kwamba Ushindani walionao ni wa kuwaleta watu kwa Yesu Kristo au mamilioni au maelfu kwa Yesu? Hapana. Yaani kanisa lao labda lionekane huyu ndio watajiita nabii mkuu. Una mchunguzi unasema nabii mkuu ambaye hana Roho Mtakatifu, ambaye ana alete wasanii, alete nini, alete mashoga, afanye nini, ama mamaraya waingie na humo kwenye kanisa lao. Hapa unaweza kuniuliza, kwa hiyo maraya hawaruhusiwi kuingia kanisani? Mashoga hawaruhusiwi? Wanaruhusiwa kwa asilimia zote, lakini shida ni kwamba unapofahamu kwamba kazi yao ni hiyo, wewe kama mtumishi wa Mungu inabidi ufanyeje? Uwape pesa waende. Kuwapa pesa, mpendwa, sio baraka. Hizo ni laana ambazo zimeshapitiliza. Wale wanachokitaka sio pesa, wanamtaka Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo wa msaada wa kwanza wampokee Yesu Kristo, pale hakuna kuongea mengine. Anayefanya awape pesa kiasi gani, huyu sio mtumishi wa Mungu. Na ndio maana mtu mmoja alisema kwamba chukua vyote, au aliimba chukua vyote, peleka vyote, mali na utajiri, vyote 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 vyote, lakini Yesu usiguse, niachie Yesu Kristo. Yesu Kristo mpendwa, na mtumishi wa kweli na mhubiri wa kweli anayehubiri kwa pendo atakwambia hivyo, na wewe hata wewe upoteze vyote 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 ulivyo navyo kwenye maisha, ndugu zako kukatae, shangazi zako kukatae, baba zako kukatae, wajomba zako, dada zako, mama zako wakikukataa kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa kuwa wewe unaishi maisha matakatifu, waambie sawa na iwe hivyo, lakini Yesu siachi. Bora niachane na watu wote, lakini nisiachane na Yesu Kristo. Sasa watumishi wengi ambao wanamhubiri Kristo Yesu kwa husuda au kwa nia mbaya, kwa mioyo myeusi, hawa wahubiri wa namna hii wanakwambia, oh, Yesu abakie kule, mimi nataka nipate watu wote dunia nzima wanifahamu, nifahamike sana, niheshimike sana, oh, nijulikane sana, nitambulike sana, nitembee nchi zote, nitembee katika mataifa yote, na watu wote wanijue, na watu wote wanione, na wanitambue, na wanijue kwamba natenda miujiza. Na ndio maana siku hizi unashangaa kuna kanisa limeanzishwa, mtu anasema oh, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Yani yule mtu alijulikana mpaka watu wakaona kwamba labda ni Yesu wa pili au sijui, au hata huenda alichukua nafasi ya Yesu kwenye maisha yao. Na ndivyo ilivyo manabii wengi siku za leo wanakwambia time ya Yesu has gone, time ya Yesu has passed already, ilishaisha muda wa Yesu. Sasa hivi mwanadamu hata ni mwanamke anaonyesha yeye ni nabii wa kweli, anawaambia mimi ni Mungu, oh, Mungu wa fulani, Mungu wa we. Mapepo hayo, yani shetani. Unajua, mimi sijui kwa nini watu hawajui kwamba shetani siku hizi anaishi duniani na ni wanaishi ndani ya watu hawa ambao hata wanatenda miujiza ya kishetani shetani, miujiza ambayo haijulikani ya namna gani. Yesu hajatuambia, maandiko matakatifu hayasemi mtu akauze chumvi, mtu akauze sijui mafuta, mtu akauze maji, mtu akauze nguo za ndani. Wengine watakwambia mbona sasa watu wanauza Biblia? Pendwa, Biblia kiuhalisia haiuzwi, inauzwa pale wanapofanya biashara, na wale sio watumishi wa Mungu. Kuuza Biblia na kuwa mtumishi wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Ni kama vile unaweza kuona mtu anauza nyimbo za Injili, sio kwamba yule mtu ameokoka, hata mpagani anaweza kuuza hivyo. Kwa hiyo hawa watu wote wanaofanya kinyume, maana neno la Mungu linatuambia wazi, tulipokea bure, na mimi hii naikubali asilimia zote. Kwa Kwa asilimia zote. Na ndio maana mtumishi yeyote anaye, na asijalishi wewe ulitumika miaka mingapi au wewe unajulikana kiasi gani, nasema hili waziwazi, acheni kumhubiri Kristo kwa husuda, kwa nia mbaya. Acheni kumhubiri Kristo kwa mioyo myeusi myeusi, yaani hakuna nuru ndani yenu, eti watu mnawaletea nuru. Lakini amesema wazi hapa Mtume Paulo kwamba hata kama ni kwa nia mbaya, ni kwa namna gani, kwa nia anasema lazima Yesu Kristo ahubiriwe, lazima Kristo Yesu Kristo aadhimishwe. Na akasema hata katika mauti, kifo, anasema yeye atakuwa bado anamhubiri Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, mpendwa, nakwambia kama wewe umeokoka, wamekwambia wamekudanganya eti kuokoka ni kwenda kupata magari, mapesa mengi. Na ndio maana watumishi wengi wana namba zao huku kusaidia huduma hii au kufanya nini, anakwambia mimi sijaomba. Wewe kama mtu anataka kukusaidia, atatafuta njia ya kukufikia. Anaweza hata kuandikia comment au anaangalia kwa watu wengine, lakini ile kuweka namba zangu zinazopokea pesa ni hizi. Acheni, acheni kuuza injili wapendwa, acheni. Hii ni biashara, biashara ya injili, biashara ya injili, biashara katika uimbaji, biashara katika uimbaji, uhubiri, biashara katika utendaji wa miujiza, biashara katika ya injili, katika kuwaombea watu. Haya yote pendwa ni wale wanaohubiri au wanaomhubiri Kristo Yesu kwa nia mbaya au kwa anahubiri kwa moyo mweusi na sio kwa moyo mweupe. Kwa hiyo wanaohubiri kwa moyo mweupe, mpendwa, unajua wazi hata nisipolipwa hapa duniani, hata nisipotambulika, hata nisipojulikana, hata nisipopata maelfu na maelfu ya mafollowers au masubscribers, unajua hakika neno hii au injili hii nimehubiri na najua nitapewa taji. Na mpendwa, nataka nikusihi au nikutie moyo wewe ambaye una kanisa, kanisa lako inaonekana waumini wanaendelea kukimbia, labda wewe unakemea kwa sababu unakemea kweli. Mtu anaposema kukemea, unakemea dhambi. Unajua dhambi zinakuja katika njia mbalimbali. Walokole wengi wameshaishi maisha wao au wanaishi maisha ya dhambi, lakini mambo haya wameyahalalisha, wameona kwamba yanakubalika. Naona kwamba maana wanachosema tunaishi katika neema, tumeokolewa kwa neema. Wao wanaamini kwamba dhambi mtu aende kuiba au mtu akimuua mwenzake au mtu akifanya uzinzi au labda mtu ashindwe kurudisha vitu vya mwenzie. Maana wanadhani au mtu akiroga, mambo kama haya, ndio wanaamini kwamba haya ndio dhambi. Kwa hiyo haya mengine wanaona mbona ni madogo madogo, ndio mambo. Ndio maana unaona swala ya mapambo, watu kupinga Mungu alivyowaumba, akwambia wewe ni kibiblia, kibiblia. Kwa hiyo lazima tuwe macho watumishi wa namna hii ambao wanahalalisha dhambi, wanaifanya kuwa halali, kwamba inakubalika. Tuwe macho na watu wa namna hiyo. Na dunia ya leo, hata injili hii imeharibika, imevurugika. Ukiangalia mpendwa, wanaookoka siku hizi ni wachache kweli. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaohubiri wengi wana makusudi yao, wana malengo yao, wana nia zao mbaya mbaya, na hasa zilizopo au nia zao ni kujichumia utajiri na mali, yani vitu vinavyoonekana kwa macho haya. Ndio wanataka, ndio wanapenda wapate na wapokee. Ndio watakaa chini wanakwambia amenibariki Bwana, Mungu ni mwema, anatenda makuu, sikuwa na chochote lakini sasa hivi Ameniinua, ameniinua. Angalia, nina gari, nina pikipiki, nimeshanunua kabajaji. Wanasema hivyo kwamba hizo ndio baraka, na wao sio utumishi wa kweli. Maana watu wengi wanapata hata anguko katika maeneo hayo hayo, anaangalia vitu vikipotea, anaona kama Mungu sasa hayupo, aanze kumlaumu Mungu, aseme mabaya na yote mambo yote au maneno ya kila aina. Sasa mpendwa, nataka nikwambie wewe ukae ndani ya Yesu Kristo, ujue kutofautisha mahubiri au wahubiri wanaohubiri kwa pendo au wahubiri wanaohubiri kwa mioyo meupe na wale ambao wanahubiri kwa husuda au kwa kusudi, kwa lengo au kwa fitina, mpendwa, au wale wanaohubiri kwa lugha nyingine na mioyo myeusi, wamejaa, wametapakaa kila kona. Na ndio maana sasa hivi injili imekuwa ni vurugu vurugu, mahubiri ya kila aina, misomo ya ajabu ajabu, watu wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Lakini siku ya leo ujumbe huu umekufikia ili kwamba wewe ujue wazi kwamba nilishakwisha kumpokea Yesu Kristo. Kwa kuwa nina Yesu, sihitaji mhubiri, nahitaji tu kusikia mahubiri ambayo yanakuwa yananionyesha, yananionya, yananikaripia. Unajua watu wanadhani kwamba kuhubiri kwa pendo eti uhubiri kwa upole, unyenyekevu, kwa kutii watu. Hapana, hapana mpendwa, kuonya na kukaripia na kukemea. Hao watu waonye, waambie kwamba Yesu anarudi, tubuni dhambi zenu, jiandaeni, muda sio mrefu tutamwona Bwana wa mabwana mpendwa. Kwa hiyo ndugu, na wewe msikilizaji, na wewe ambaye unatufuatilia, labda umeshakuwa subscribe hapa, mpendwa, lengo lako wewe ni kuwa kama yeye Yesu Kristo, na uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hata kama unasikiliza mahubiri haya, wewe sio mwanafunzi wangu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu, mimi ni mwanafunzi wa Yesu, mimi ni mtumwa wa Yesu, na wewe Yesu anataka uwe mtumwa wake, yani akutume wewe uende na ukaifanye kazi na ukaimalize kazi hii na uitende salama na uifanye vizuri, ili kwamba mwisho uje upate taji ambayo mpendwa, utakuwa ni mrithi wa ufalme wa mbinguni. Mpendwa, niamini kwamba katika siku hii ya leo umebarikiwa kwa kuweza kujua mhubiri ambaye anahubiri kwa pendo na yule anahubiri kwa husuda au kwa nia mbaya au kwa fitina. Wale ambao wanahubiri na mioyo myeusi na wanaohubiri kwa mioyo meupe, wakimhubiri Kristo Yesu, lakini anasema hata kifo, mpendwa, lazima tusimame imara ndani ya Yesu. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na tuendelee kuwa pamoja kupokea maneno ya Mungu. Barikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.